Bajeti ya Wizara ya Kilimo. Ndugu wanahabari, jana Jumatatu Mei 8, 2023, Waziri wa Kilimo Ndugu Hussein Bashe mbunge aliwasilisha hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ambayo imeanza kujadiliwa jana na leo watahitimisha. Kwa kutumia fursa hii ya kuendelea kujadiliana ili kwa wakati uliopo yapo mambo yanayoweza kufanyiwa marekebisho madogo ili kuhakikisha mpango wa bajeti unaakisi mahitaji ya wananchi. Kutokana na umuhimu huo, Chama cha ACT Wazalendo kupitia kwa Waziri Kivuli wa Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, tumefuatilia hotuba hiyo na kuifanyia uchambuzi wa kina ili kubaini kama hotuba hiyo inaakisi hali halisi ya utatuzi wa changamoto zinazowakabili wakulima wa nchi yetu. Kupitia uchambuzi huu tumekuja na hoja kubwa 8 kuhusu bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mosi, hali ya upatikanaji wa uzalishaji wa chakula kwa misimu miwili mfululizo. Nadhani wanahabari mtakuwa mashahidi kwa sababu wote tuko hapa hapa nchini. Kuanzia msimu wa mwaka 2021 22 pamoja na 22 23, mwenendo wa bei za vyakula na hasa nafaka umekuwa ukiendelea kupanda zaidi. Bei ya mazao za nafaka na bei ya bidhaa zingine za chakula katika miji mikubwa na mikoani nchini kote bado zimekuwa juu hadi sasa katika msimu wa mavuno ambao tulio nao, kwa sababu mara nyingi kipindi cha mavuno bei za vyakula huwa zinashuka, lakini katika misimu hii yote miwili bei za vyakula vimekuwa bado inaendelea kupanda, haishuki. Hususan uchambuzi wetu wa bei za vyakula umeonyesha kuwa mchele mwaka 2020-21 ulikuwa shilingi kati ya shilingi 1500 mpaka shilingi 2000, lakini bei ya sasa ni kati ya shilingi 2900 mpaka sehemu zingine shilingi 4000. Unga wa sembe mwaka 2021 bei ilikuwa shilingi 800 mpaka shilingi 1000 kwa kilo, lakini kwa msimu huu ni shilingi kati ya shilingi 1800 mpaka shilingi 2200. Ngano shilingi 1500 hadi 1800 kwa mwaka 2021, na kwa sasa ni kati ya shilingi 2000 kwa kilo mpaka shilingi 2500. Na kwetu Tunduru kilo moja tunanunua shilingi 3000 ya ngano. Maharage shilingi 1600 mpaka 2000 kwa mwaka 2020-21, na kwa sasa ni kati ya shilingi 3500 mpaka shilingi 4000. Na wote mnafahamu kwamba maharage ndio mboga maarufu kwa wanyonge wa nchi hii, lakini sasa bei yake imekuwa si ya mnyonge tena. Tathmini ya uzalishaji wa mazao ya chakula nchini kwa mwaka 2021-22 kwa mujibu wa taarifa ya wizara zinaonyesha umeshuka sana hadi kufikia tani milioni 17.1 kutoka tani milioni 18 za msimu wa 2020-21 2020 hadi 2021. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeshuka kwa asilimia 15. Upungufu huu una mchango mkubwa kwenye kuathiri mwenendo wa bei za vyakula na kuwepo kwa uhaba wa chakula nchini kwa baadhi ya maeneo. Ingawa mahitaji ya chakula katika msimu wa 2020-22 Hadi 23 yalikuwa tani milioni 15, hivyo kuwa na ziada ya tani milioni 2. Hii ndio maana tumeona pamoja na hali ya uzalishaji wa chakula kwa ujumla umeonyesha tumejitosheleza, lakini kuna baadhi ya maeneo yamekumbwa na uhaba wa chakula na kusababisha mfumuko mkubwa wa bei za chakula katika nchi kwa ujumla wake. Ni wazi kuwa uwezo wetu kama nchi wa kuhifadhi chakula cha kutosha ni mdogo sana. Kwa sasa tunaweza kuhifadhi tani 400,000 hadi 5, kiasi cha kuathiri usambazaji na upatikanaji wa chakula kwenye maeneo yenye mavuno hafifu. Ndugu wanahabari, hofu yetu sisi kama chama makini ACT Wazalendo ni kuwa mwelekeo wa serikali unaweza kupelekea msimu huu wa kilimo kuwa na hali mbaya zaidi kutokana na hali ya hewa na upatikanaji wa mvua nchini. Pamoja na hali ya hewa hiyo, lakini vile vile utaratibu wa usambazaji wa mbolea nao umechangia kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo tutakuwa kwenye hali ngumu zaidi kwa kuwa hakuna hatua madhubuti za kutoa nafuu kwa wananchi. Katika hotuba ya Waziri wa Kilimo ameeleza nia ya serikali kuongeza uwezo wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA wa kununua chakula kutoka kwa wakulima kiasi cha tani 500,000 kama akiba ya chakula, nyongeza ya tani 400,000. Hatua hii bado haitoshi kujiandaa na baa la njaa au kuweza kusaidia kukabiliana na mfumuko wa bei. Utafiti uliofanywa na chama cha ACT Wazalendo mwezi Machi hadi Aprili mwaka 2023 umeonyesha kuwa jambo moja kubwa linalotia hofu wa Tanzania ni kupanda kwa gharama za maisha na hasa gharama za chakula. 75% ya Watanzania walisema hofu yao kuu ni hiyo. Usalama tunao, lakini hofu ya bei ya chakula kwa kweli ndio hofu kuu kwa Watanzania kwa sasa. Serikali ya CCM haijajihangaisha kukabiliana na changamoto hii ili mwaka huu na miaka inayofuata kusiwe na changamoto hii au ipungue kwa kiwango cha kutoa nafuu kwa wananchi. Wakati umefika sasa serikali ianze kuhangaika na njaa. Siasa bora ni siasa inayotoa chakula mezani kwa wananchi. Na wote tunafahamu food security ndio national security. Taifa likiingia njaa, hilo taifa halina usalama. Chama cha ACT Wazalendo tunaisisitiza serikali kununua na kuhifadhi chakula cha kutosha angalau miezi mitatu. Maanake kwa sasa hivi kiwango cha mahitaji ya Watanzania kwa chakula kwa mwezi ni tani 400,000, hususan takriban tani 400,000. Unapohifadhi tani 500,000, maana yake umehifadhi chakula cha mwezi mmoja na kiasi kidogo tu kinachobaki. Sasa hali hii haipendezi. Sisi tunapendekeza chakula ambacho kitahifadhiwa na NFRA kiwezeshe taifa letu kumudu kwa miezi mitatu, ambaye ni 4 at least tani zisizopungua milioni 1.5. Ndipo tutakuwa na uhakika kwamba nchi yetu ina usalama wa chakula. Ukweli uko dhahiri sasa kuwa maeneo mengi ya nchi yetu uzalishaji wake unaweza kuwa sio mzuri kwa mwaka huu. Na hili ndugu zangu, kwa wale ambao wanasafiri kwa barabara hii ya kwenda kusini, nafuu kidogo ni kuanzia Tunduru na kuendelea, lakini mkoa wa Pwani, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, hali ni mbaya, hawakupata mvua za kutosha. Kwa hiyo watahitaji sana chakula kutoka nje ya mikoa hii.
Jambo ambalo huko nyuma haikuwa hivyo. Hatua hii itawezekana kwa serikali kuongeza bajeti kwa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA ya kutosha kununua chakula tani 1,500,000 za mahindi, tani 500,000 za mpunga, maharage tani 1,000,000 badala ya tani 500,000 pekee. Maanake katika zile tani 500,000 ni ya mpunga na mahindi, lakini serikali mpaka leo haijafikiria kuhifadhi mpunga. Mpaka mwaka huu tumelazimika kuagiza tani 90,000 kutoka nje ya nchi.